Ua lingine ni ua hili hapa. Shadrack,
Chadrick.
Chadrick, nenda pale, shika hapo. Fanya hivi. Basi shika hivi, shika hivi. Chadrick, simama, simama. Fanya hivi. Sogea nyuma, sogea nyuma, aweka chini. Asante. Sasa hii inaitwa mbavu za mbwa na sheria yake ni iko vile vile kama kwa nini, kama kwenye pembe tatu au sambusa, ila hii inakuwa pana. Kwa nini imesheji? Inatakiwa iwe pana kama hii. Sambusa inabidi uiongeze tena iwe ndogo ndogo, ili unapo nani maua yake yanakuwa yanakaa vizuri, lakini mbavu za mbwa lazima iwe pana hivi. Kwa nini iwe pana? Unafanya vile vile style ile ile, inakuwa pana pana, yani juu juu chini, sawa, juu kama hivi, no, vile vile juu unakuwa unalinganisha juu chini juu kama hivi, unakuwa unafanyaje? Unalinganisha juu chini, shikilia nguo yako juu. Hii imekuwa kubwa kwa sababu nimesema hii ni mita 3, lakini mita 2, mita 2.5 yote inawezekana. Yaani nimekunja tu haraka haraka, hata kama nilikuwa mita hii tatu inatoka vizuri. Kwa hiyo ukishakunja mbavu ya mbwa inakuwa hivi. Kwa hiyo imekuwaje mpaka imetokea hivi, iko hivi. Baada ya kukunja hivi unaweka hivi. Yaani kona na kona, kona na kona. Inakuwa imeniangalia hivi hii kona. Baada ya hapo naandaa kauzi kangu. Kauzi kangu haka hapa na mkasi wa hapa. Kwa hiyo hapo mimi nafanyaje? Unaweza kukunja sehemu yoyote, hii hapa au hii huku, hiyo popote kule. Kwa hiyo nakunja hivi. Kishakunja hivi nafanya hivi. Nafanya hivi. Nakunja malinda yangu yale. Nakandamiza huku navuta. Kwa hiyo kishakunja hivi, unaona? Kishakunja hivi namalizia na hii hapa. Ikienda chini unaipeleka huko huko. Ikija juu, sawa. Baada ya hapo unakuta inatokea kitu kama hiki hapa ambacho kinakuwa ndio hiki hapa. Kwa nini? Unaona hii iko hivi na hii iko hivi. Na maana hii iko hivi kwa sababu gani? Imefungwa na kamba. Kwa hiyo hapa nafanya nini? Unaweka chini hivi, unaanza kufunga kamba hapa. Unafanya hivi. Unafanya hivi, unafunga na kamba hivi. Sawa. Unaanza katikati, alafu unamalizia huku pembeni. Sawa. Ushafunga hivi na kamba mpaka mwisho. Una lock vizuri na huku una lock vizuri, kinakuwa vizuri ambapo kinakuwa mfano kama hiki. Baada ya hapo unakwenda kwenye hatua ya kuweka rangi, ambapo unaweza kuweka rangi yako unayoitaka wewe mwenyewe. Unaweza kuweka rangi mbili au rangi moja. Rangi kama ni mbili, unaweka rangi huku rangi nyingine na huku rangi nyingine, alafu unabakiza hapa katikati. Kitu kitakachotoka hapa ni hatari. Au rangi iwe moja ukaamua kuweka ikafika hata hapa, na nyingine ukaweka ikafika hapa, yote sawa. Option ya tatu unaweza ukaamua nini, ukaidumbukiza chote pia ukapata matokeo. Kwa hiyo ni aina mbali matatu tatu hapo. Unaweza kuweka rangi moja kote, yani huku kuweka rangi na huku kuweka rangi. Option ya pili unaweza kuweka rangi mbili tofauti, huku nyingine na huku nyingine. Option ya tatu unaweza ukatumbukiza chote bado ukapata matokeo. Kwa formula hii hii unaweza ukafanya pia hata kwenye hiki, ukaamua kutumbukiza chote bado ukapata matokeo mazuri. Siku nyingine tengeneza hivi hata vitatu, alafu nataka uone wengine, kingine uweke huku, kingine uweke huku, kingine uweke huku, sawa, uone matokeo. Alafu utachukua na nyota nyingine utatumbukiza yote, uone matokeo. Alafu chukua nyota nyingine ya tatu, weka rangi moja hiyo hiyo huku huku na huku, utaniambia. Sawa? Basi nashukuru sana kwa darasa hili fupi sana. Endelea kunifuatilia MC Ray kwa masomo mbalimbali na kupitia chaneli yangu ya YouTube natumia mc_RayBatiki. Niko kwa ajili yako, niko kwa ajili ya kuelimisha, niko kwa ajili ya kufundisha mambo yanayohusiana na ujasiriamali, batiki aina mbalimbali. Soon kuna bonge la somo nitakwenda kuliachia, yaani mambo yanayohusiana na nguo moja pambe sana inaitwa viscose. Viscose ni nguo moja ambayo iko vizuri sana na inapendwa na wengi sana, inakuja kasi sana. Usikae mbali na chaneli yangu, Itakwenda kuwa kitu nzuri sana. Asante.